Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.
O Lord, come to our aid.
Lord, make haste to help us.
Novena kwa Mtakatifu Yosefu Allamano, siku ya sita. Twasadiki wema wa Bwana. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua ya kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sasa Baba yenu aliye mbinguni atawapa wema wao wamwombao? Baba mwema Mtakatifu Yosefu Allamano,
Alithibitisha kuwa ukarimu wako ni daima bila kiasi, na anatuhakikishia kuwa wewe unapenda sisi kuweka imani katika wema wako, tuweze kuja kwako hata katika jambo dogo na kutumainia wewe peke yako bila kujali matokeo ya mbele. Tukiamini ukarimu wako, tunakujia wewe uliye mwema sana, kwa maombezi ya mtumishi wako mwaminifu, tunakuomba neema yako. Namna ya Mungu alifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa mtii hata mauti ya msalaba. Kanisa ijue kujishughulisha zaidi na zaidi kwa ajili ya wanaoteseka kwa sababu ya umaskini, vita na ukosefu wa kila aina ya haki. Kwa Kristo Bwana wetu. Amina.
My light and my salvation, who shall I fear?
The Lord is the stronghold of my life. Whom shall I fear? When war through evil draw near, to devour my flesh, it is they, my enemies and foes, who stumble and fall. Though an army encamp against me, my heart will not fear. Though war break out against me, even then will I trust. There is one thing I ask of the Lord, only this will I seek, to live in the house of the Lord all the days of my life, to gaze on the beauty of the Lord, to inquire of his temple. For there he keeps me safe in his shelter in the day of evil. He hides me under cover of his tent. He sets me high upon a rock. And now my head shall be raised above my foes who surround me, and I shall offer within his tent a sacrifice of joy. I will sing and make music for the Lord. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear?
I long to look on you, O Lord. Do not turn your face from me. O Lord, hear my voice when I call.
Have mercy and answer me, of you my heart has spoken. Seek his face. It is your face, O Lord, that I seek. Hide not your face from me. Dismiss not your servant in anger. You have been my help. Do not abandon or forsake me, O God, my Savior. Though father and mother forsake me, the Lord will receive me. Instruct me, Lord, in your way, on an even path lead me, because of my enemies. Do not lead me to the way of my foes, for false witnesses rise up against me, and they breathe out violence. I believe I shall see the Lord's goodness in the land of the living. Wait for the Lord, be strong. Be strong-hearted and wait for the Lord. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. I long to look on you, O Lord. Do not turn your face from me.
He is the firstborn of all creation. In every way the primacy is his. Let us give thanks to the Father.
For having made us worthy to share the lot of the saints in light. He rescued us from the power of darkness and brought us into the kingdom of his beloved Son. Through him we have redemption, the forgiveness of our sins. He is the image of the invisible God, the firstborn of all creatures. In him everything in heaven and earth was. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. He is the firstborn of all creation. In every way the primacy is his.
Karibu katika tafakari yetu siku ya sita, novena kwa Mtakatifu Yosefu Allamano. Allamano na Father James Kamisasa. Mara nyingi Mtakatifu Allamano alipopewa jukumu aliuliza fursa Ya kuchagua washiriki wake. Mara moja alipoteuliwa kuwa mkurugenzi wa kanisa la hija la Konsolata huko Torino, alimwita Padre James Kamisasa kuwa msaidizi wake kwa miaka 42 iliyobaki ya maisha yake. Hakuwa msaidizi tu, bali pia rafiki na ndugu. Kuanzia wakati huo na kuendelea, maisha ya Allamano yaliwekwa alama sana na mtu huyu ambaye aliweza kubaki katika nafasi ya pili katika maisha na kazi zao. Padre Kamisasa hakuwa ametoa tu talanta zake na ujuzi wake, lakini zaidi ya yote alijitolea mwenyewe kwa Josefu Allamano kufanya kazi kwa ajili ya misheni za wamisionari. Akawa makamu mkuu wa Shraini ya Konsolata na kuchukua jukumu muhimu sana pia katika kuanzishwa kwa masista wa misionari wa Konsolata. Padre Domenico Ferrero alipokwenda kumtembelea Josefu Allamano kwenye Shraini ya Konsolata huko Torino, na akijua jinsi Padre Kamisasa alikuwa mgonjwa, alimwambia Josefu Allamano, "Baba, unaweza kumtolea Mungu uhai wa yoyote kati yetu kama kubadilishana maisha ya makamu mkuu." Mtakatifu Allamano alijibu, "Tayari nimetoa uhai wangu, lakini inaonekana hauna maana," na akakaa kimya. Wakati Mtakatifu Josefu Allamano alitoka kwenye chumba alipokuwa amewekwa mwili wa James Kamisasa, alionekana kuwa sanamu ya maumivu. Alitaka kuzungumza lakini hakuweza. Aliangalia mbinguni na kusema tu, "Mapenzi ya Mungu." Ulikuwa ni urafiki wenye msingi wa kuthaminiana, kuheshimu vipaji vya kila mmoja. Josefu Allamano alikuwa daima mkuu. James Kamisasa alikuwa daima wa pili, mtekelezaji mwaminifu na mwenye akili na miradi yote. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bikira Maria Konsolata, Mtakatifu Yosefu Allamano.
Utuombee, utuombee.
Tuombe. Mtakatifu Yosefu Allamano, ulijua maana ya kuwa na rafiki mzuri karibu naye. Ukiwa mwingi wa heshima kwa mwenzako, ulitengeneza uwezo unaoheshimika na kuunganisha pamoja katika mradi mmoja na upendo mmoja, Mungu na utume. Utuombee ili tuweze kutengeneza na kushirikiana ili kuzalisha urafiki ambao unampa Mungu utukufu na kazi yake, badala ya kutafuta faida za binafsi. Maria Consolata,
Utuombee.
Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi,
Utuombee.
Mtakatifu Joseph Allamano,
Utuombee.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Usiku mwema.
Asante.